City Hotel ni hoteli bora na ya kisasa inayopatikana Soweto jijini Mbeya. Utapata huduma mbalimbali kama vile ukumbi kwa ajili ya mikutano na semina, vyumba vyenye hadhi kwa ajili ya malazi, restaurant ambapo kuna huduma ya chakula na vinywaji mbalimbali. GR City Hotel utahudumiwa na wahudumu waliobobea katika kozi za hotel management. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi. Karibuni Mbeya, karibuni GR City Hotel.
Omba kura zenu, tujenge mazingira mazuri ya kufanya biashara. Wafanya biashara wako hoi, TRA wanapita wanakadiria kodi za kupita kiasi. Badala ya biashara kukuzwa, biashara zinafungwa. CCM hawana haya, wamekuwa kama mfugaji anamnyima malisho ng'ombe wake, lakini anataka apate maziwa mengi. Unamkamua ng'ombe, haumpi malisho, unakamua maziwa, mwisho unakamua damu. Wafanya biashara wanakamuliwa, mwisho wanafunga biashara zao. Wenye viwanda wanafunga viwanda vyao. Ndugu zangu, tunaomba kura zenu, tuwe na mfumo mzuri wa kodi, tukusanye kodi kwa staha, viwango vya kodi viwe vya wastani, lakini kila mwenye uwezo wa kulipa kodi ailipe kodi hiyo. Akiilipa kodi, tutaweza kukusanya kodi kwa wingi na kuweza kushughulikia matatizo yanayotukabili. Lakini mzuri wanaolima alizeti, alizeti inatumiwa kuweza kutengeneza maziwa, kutengeneza mafuta, na mashudu ya alizeti, mabaki ya alizeti yanatumiwa kama chakula cha mifugo. Hali ya hewa ya Mbeya ni nzuri kwa utaratibu wa mifugo. Tungekuwa na mifugo, ng'ombe wanaotoa maziwa, maziwa hayo yanachakatwa hapa hapa. Kiwanda kama kile cha Asasi kingeweza kuanzishwa Mbeya, vijana wakapata ajira. Ndugu zangu, tunaomba kura zenu tuweze kuasisi mapinduzi ya kilimo, mapinduzi ya kilimo yatakayochochea mapinduzi ya viwanda. Viwanda vya Mbeya viweze kufufuliwa, viwanda vipya viweze kuanzishwa, umeme wa uhakika wa bei nafuu uweze kutoka kwa kutumia makaa ya mawe ya Kiwira. Mambo haya tunaweza tukayatekeleza. Na ndugu zangu, kuendelea lazima tuwekeze kwenye rasilimali watu, elimu ya vijana wetu. Elimu ndiyo ufunguo wa maendeleo. Leo watoto wetu wanakwenda shule, wanamaliza darasa la 7, unamuuliza 7 mara 9 ngapi, anahesabu vidole. Lazima tuwekeze kwenye walimu, walimu wenye ari ya kufundisha, walimu wenye uwezo wa kufundisha. Tuwe na madarasa ya kutosha, usiwe na darasa moja wanafunzi 150, lakini walimu walipwe vizuri. Hivi sasa watoto wanakwenda shule.
Biashara. Nimetembea mikoa mingine yote na nimeona SIDO zote zinafanya kazi, lakini Mbeya SIDO, tukizungumza SIDO mtu anakwambia SIDO ndo hapo. SIDO ni eneo la viwanda, viko wapi? Mbeya oye! Ni wangapi watanipatia kura ya ndio tarehe 28 nione vidole vyenu? Naomba msiniangushe. Na bahati nzuri wana Mbeya hawafanyagi makosa. Wana Mbeya hawafanyagi makosa. Na ndio maana nikaona kwamba kutokana na hali iliyopo Mbeya, niliona hamna mgombea kwa tafiti yangu. Nikimwangalia Sugu majukumu amemlemea. Leo hii hata Mwalimu Nyerere alisema kwamba mkichagua watu angalieni kupitia vyama, wananchi wanamtaka nani?